Na mimi waandishi wa habari, rejeni kwenye interview zangu, ndo mtu wa kwanza kuzungumza duniani. Haiwezekani klabu moja inadhamini zaidi ya klabu 7. Na niwaambie wana Simba, hili jambo tulilokwenda kulichekea litakwenda kutuumiza. Hili jambo tunaliona dogo, lakini jambo kubwa kwenye mpira. Fair competition haiwezekani, hapo itakuwa haipo. Mfanya biashara anaangalia duka gani lililompa biashara kubwa. Kuna muda anatoa mashirikiano kwenye maduka yote kuipa nguvu duka kubwa ili aweze kupata faida zaidi. Inaumiza. Leo haiwezekani kila klabu inapokuja kwenye nchi inayopanda daraja yeye ndo anapewa nafasi ya kwenda kudhamini. Tunaukosea mpira. Waandishi saidieni mpira. Waandishi semeni.
Mbona Azam anadhamini vilabu vingi?
Azam adhamini. Usiwadanganye watu mwandishi. Anadhamini klabu gani? Simba
Vilabu vyote 16 vya ligi kuu.
16. Sisi tunazungumzia vilabu vingapi? Kwa nini huyu 16 hatujazungumzia? Kwa sababu amekompea, amebeba watu wote. Huyu amebeba baadhi, na ndio maana sasa hivi ligi haijaanza, watu wako kwenye pre-season. Kuna timu wameweka pre-season kwao, waujui? Waujui?
Kwa wapi?
Avic Town hujui?
Watu wako South Africa na Cape Town.
Kwao kuna timu imewekwa, waujui? Acheni mambo yenu nyinyi.
Sasa timu
Kwa hiyo mimi binafsi niseme sikubaliani, linaniumiza, sina namna, nguvu yangu ni kusema, nitalisemea. Wana Simba hatujalizika kuona kampuni moja inakwenda kudhamini watu zaidi ya 7 kwenye ligi moja.
lakini
Sisi wana Simba tutakwenda uwanjani kuisupport timu yetu, lakini tunaambia husika mpira hili sisi hatujalizika, linatuumiza, linatusikitisha. Tunapoambiwa ligi yetu ni ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake lazima tustiki, tuweke standard ambayo kila mmoja atalizia kwenye mpira wake. Leo nimesikia Pamba ya Mwanza, leo nimesikia wale wa Kigoma Mashujaa. Wai tunatengeneza tunaharibu.
timu si vilabu si vinapata hela ya kuweza kujiendesha.
Issue sio hela, issue fair competition ipo.
Kwani Mo kakatazwa kudhamini?
Mo hawezi kudhamini kwa sababu taratibu za mpira anajua. Taratibu za mpira anajua. Narudia tena, taratibu za mpira anajua.
Koje sema juu tatu.
Leo nimesema awali maneno yangu, mfanya biashara anafanya biashara kwa kutegemea nini? Maduka 6 7 yanaweza kuingiza faida kwa pamoja. Maana yake kuna muda lazima ataambiwa, jamani, tushirikiane na huyu ili apate nguvu, biashara ifanyeje? Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari.
Maana yako ni nini? Kwa Yanga
Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari.
atasaidia kupata ubingwa.
Hatujalizia ubaya, ubaya, ubaya.
Yanga kupata ubingwa.
Tutatoa tamko wana Simba, msiwe na wasiwasi.
Si mchasema ubaya ubwela, nao wameamua kufanya ubaya ubwela.
Tupo kwa ajili ya Simba, tutapambana kwa ajili ya Simba, tutasema kwa ajili ya Simba, kwa sababu sisi wengine Simba ikifanya vibaya familia zetu zinateteleka. Mimi kama kiongozi wa familia tutalisemea hili, iwe mchana iwe usiku, hatujalizika. Lakini kwa sababu natafuta evidence, nitawaita waandishi wa habari kama press kulizungumzia hili. Nipeni muda.
Kwa hiyo unaamini kudhamini timu sita GSM kunaenda kumpa faida Yanga kuwa bingwa?
Nimesema nipeni muda. Mpira watu wote kwenye dunia tumedukua. Maana yake football ili iweze kuishi kuna sehemu tumeiga. Dunia gani kampuni moja inadhamini watu 6 mpaka 7 kwenye ligi, hali ya kuwa sio mdhamini kwenye ligi moja? Nendeni mkatusemee, inatugusa. Ila niwaambie, usimuone Kobe kainama, tutakutana.
Watu wanauliza kuhusiana na jezi ya Simba. Mo ameongezeka. Watu wanaona tena kuna Mo Sport iko pale. Watu wanatafsiri kama Mo sasa anaifanya Simba ni ya kwake na anazuia watu wengine kuja kutangaza bidhaa zao kwenye jezi ya Simba. Una comment yote?
Pale kuna Mo Cola, kuna Mo Sport, kuna Mo Foundation, kuna Mo Sabuni. Ina maana kuna mtu mwingine anataka kusponsor inakuwa ni ngumu.
Unapomzungumzia Mo, kwanza lazima ukubali ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Kile kinachofanya sisi wana Simba tumelizia kupitia katika mikutano mikuu, kama mwekezaji wetu kuna makubaliano tumefanyaje? Tumekubaliana nayo. Na kila nembo ambayo unaiona ya Mo kwenye jezi ya Simba analipa. Kataa.
Bei gani? Mbona mkataba pia tuione.
Njoo kwenye mkutano wa klabu ya Simba, mkutano mkuu.
Mkataba tuone.
Nimesema huwezi kuona kwa sababu wewe sio Simba. Wana Simba upo hamna? Njoo kwenye ngoja nikwambie.
Mo Cola anatoa bei gani?
Njoo kwenye mkutano mkuu.
Mo Cola anatoa bei gani?
Njoo kwenye mkutano.
Mo Sport.
Njoo kwenye mkutano. Njoo kwenye mkutano. Nimesema mbele ya vyombo vya habari kwamba Simba mkataba ipo na mwekezaji analipa. Ukitaka bei gani muone mhasibu, ukitaka ushahidi njoo kwenye mkutano mkuu.
Tukija kwenye mkutano mkuu tuone hizo hesabu.
Wewe nitafute kesho ofisini, njoo nitakupa kitabu cha hesabu cha mwaka huu wa Simba.
Kwa hiyo Mo Cola imelipa bei gani?
Njoo.
Kwa faida wanawatazama, Mo Cola anatoa bei gani?
Nimesema njoo.
Basi tumzungumzie Mo Foundation ambayo iko muda mrefu, naye anatoa bei gani?
Nimesema njoo. Wana Simba wabishi kwa sababu wanakwenda kwenye mkutano wanajua. Wewe usiojua nimesema njoo.
Lakini watu wanaona kama anawabania watu wengine kutangaza biashara zao.
Nani alobaniwa akaenda akakataliwa? Taja kampuni moja tu.
Zipo kampuni nyingi.
Taja moja.
Ni kwamba watu platform, lakini zipo kampuni.
Taja moja kwamba imetaka kuwekeza kwenye Simba imekataliwa.
Zipo kampuni zimepeleka proposal.
Watazamaji hawa ndio waandishi. Mlivyowasikia ndio hawa muwaone. Huu ndio ukweli. Nimesema kama una shida ya hesabu njoo. Tunachoamini sisi Simba, Mo ni mwekezaji wetu. Na isitoshe nataka niwaambie tu waandishi wa habari, sisi Simba tumeridhia Mo awe kiongozi maisha.
Sasa katiba hairuhusu. Yaani katiba ya Simba pia hairuhusu. Au katiba ya Simba inaruhusu?
Kifungu gani hicho?
Si kuna kikomo cha madaraka. Kwa nini timu ya mfalme? Timu ya mfalme ile.
Sisi labda nikwambia kitu kimoja kidogo sana. Wakati mchakato huu unaanza, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanaojua ubora wa Mo walikubali kwenye hisa 50 kwa 50. Waziri akiwa Mwakyembe akawaambia Simba haiwezekani kwa sababu taratibu za sheria zifanyaje? Haziruhusu. Sheria iliyotungwa mwaka 2012 na baraza la BMT. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi Simba alichokifanya Mo tumefanyaje? Tumeridhia. Wewe unampingaje mtu anakuletea challenges au unampingaje? Unampingaje mtu anakuletea Nouma? Unampingaje mtu anakuletea Mukwale? Ila mimi nakupa salamu, nenda kawaambie sisi sio vilima, tutakutana.
Ile dua jana ilikuwa inaashiria nini?
Tunaombea watu wetu waliotangulia mbele ya haki.
Kuna watu wanasema kama mlikuwa mnaombea wachezaji wenu.
Watu, wewe umeniuliza mimi?
Mlikuwa mnaombea wachezaji wenu wasi.
Wewe umemuuliza nani? Watu umeniuliza mimi?
Nimekuuliza wewe.
Sikiliza jibu kutoka kwangu mimi. Dhamira ya jana ni kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Haikuwa na dhamira ya kuwalinda wachezaji wenu.
Sisi tumepiga dua kwa kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, na ndio maana tukasema rabbana ati fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar. Sisi.
Kwa mmesoma dua male maduka yale sasa hivi ikichukua hela tu yaonekane.